Kwanza ni washukuru hawa jamaa Pazia TV ni moja kati ya watu ambao wananifaa sana.
Kweli.
Every once in a while naona clip yangu kule.
Wow.
Na so ya kwangu tu, za watu wengine na shughuli nyingi za Ukristo zinapostiwa huku. So nafikiri tutumie nafasi pia kuambia watu wasiojua hii ni nini. Hapa ni mahali unatakiwa kuwa unaishi. Stay here. Fuatilia content za hapa, it's a blessing.
Yes, bana, it's another beautiful day, ladies and gents. Special thanks kwa kuzidi kutufuatilia Pazia TV. Kama hujatufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok pamoja na Twitter, bado tunapatikana kama Pazia TV. Jina langu naitwa Peter Sawe, nyuma ya kamera yuko Msomali Kid, na leo niko na Nicholous Jeremiah kama unavyomuona hapa, na of course nyimbo yake mpya ndio hivyo ishatoka, inaitwa Usijali, right?
Yes.
Yeah. Kwa haraka haraka nimekuangalia Nicholous Jeremiah bana, nimeona mkono wako kushoto umependeza bana. Unahisi nini changamoto ya sasa hivi ambao vijana wanaogopa sana kuingia kwenye ndoa?
Nafikiria kwamba shida kubwa ambayo inafanya vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa, nafikiria wanaogopa majukumu. Tuna kizazi ambacho okay, sio wote, lakini naona asilimia kubwa wengi sana wanakuwa wana matarajio ya kwamba ili uoe inabidi uwe na maisha fulani hivi, kuna sehemu ufike. Okay, kuna standards inabidi ujiwekee uwe nazo, lakini kwa asilimia kubwa maisha ya ndoa ni sio hivyo ambavyo vijana wengi wanafikiria kwamba lazima uwe na mamilioni ya pesa. Si muda mwingine mtu anakwambia mpaka niwe nimejenga, mpaka si niwe na yeye kazi nzuri. Muda mwingine kuna watu wanaoa, unaoa una kazi nzuri, in one month tu umefukuzwa kazi. Haya, okay, hapo utafanya nini? Kama manake ulioa kwa sababu una kazi nzuri, manake hapo una sababu moja ya kufanya uache ndoa yako.
Okay.
Yes.
Na ndoa yako na miaka mingapi?
Ndoa yangu huu ni mwaka wa 4.
Mwaka wa 4.
Yes.
Bana, umeoa ukiwa na miaka mingapi?
I expect, nime expect kabisa hilo swali.
Na miaka 4.
Ah, okay, nimeoa nikiwa na miaka 24.
24.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nini kilikufanya ujue saizi ukisema 24 kwa haraka haraka na mtu akikuangalia atasema bwana mbona kama amewahi hivi mzee. Saizi watu washazoea ile 30s na nini ndo wana nini hasa kilikufanya ukawahi kabisa kuoa?
Yes. Okay, kitu ambacho nafikiri mimi kinifanya nikaoa kwa nikiwa na miaka 24 ulikuwa ni wakati sahihi wa Mungu mimi kufanya hivyo, kwa sababu hata kesho waga nasemaga kwa watu, mara nyingi wanasema kwa watu kwamba huenda nisingeoa mwaka huu ambao nimeoa, nisingewahi kuja kuoa tena. Ile ulikuwa ni wakati wangu mimi sahihi wa kufanya kile kitu ambacho nikifanya.
Okay.
Yes.
Yeah. Vijana wenzako ulivyokuwa unawaambia sasa ile taarifa kwamba jamani mimi ndo ninaoa sasa, mapokeo yalikuwaje?
Ah, okay. Kwa kawaida kwa asilimia kubwa ya watu ambao tunao kwa sasa ni watu ambao anaweza akafurahia akacheka na wewe kwamba ah, okay ni kitu fulani, lakini baadaye kando anaweza akaskuti hivi kwa za nini? Kwa nini nilikuwa najua tu kwamba asilimia kubwa watu wengi walikuwa wanaongea tu labda wakiwa pembeni, ila mimi wakaonyesha kwamba nimefanya uamuzi mzuri ama kitu kizuri. Yes.
Bana, nikupongeze sana kwa hilo swala. Yeah, back to your project ambayo umeitoa ni inaitwa Usijali. Tumeona it's a video na audio imeweka kwa pamoja. Yeah, let's speak the story behind the video na behind the song actually, kabla ya video. Ilikuwaje mpaka ukaamua andika wimbo wenye story kama hii Usijali? Na kwa mtu ambaye labda bado hajapata nafasi ya kusikiliza, tuambie story kidogo ya huu wimbo.
Okay, kwa mimi hapa mara nyingi sio wimbo huu tu, nyimbo nyingi ambazo huwa naandika ama natoa, huwa natoa nyingi sana huwa zinatokana na either nilipita sehemu fulani nikakutana na kitu, yani huwa siandiki kitu out of hivyo vitu. Mara chache sana ambayo labda naweza nikabuni tu kama nataka niandike nyimbo kuhusu msamaha, ila mara nyingi sana ninatokea kwamba ni kitu ambacho nakuwa natembea nacho na kifeel. Sasa kwa wimbo wa Usijali nilikuwa nipo kwenye wakati mgumu sana napitia, kuna kipindi fulani nilipita kwenye challenge kubwa sana ya kiuchumi, familia. So ile changamoto ambazo nilikuwa napitia, kuna wakati nilikuwa naona kama ni sehemu ngumu ambayo siwezi kupita, lakini kuna wakati nikawa najitia tu moyo kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amekuwa na mimi katika hicho hicho kipindi. Kwa ule wimbo nilianza kujiimbia mimi kwamba usijali tu, Mungu yupo atakujilia. So that's ujumbe nyuma ya huo wimbo.
Yes.
Yeah, back to the video. Video ni nzuri, tumeona location kadha kadha. Mimi location pekee ambayo labda nimeweza kuifahamu ni ile location ambayo kuna mwendo kasi pale Dar es Salaam actually.
Yes.
Yeah, wimbo umechukua location ngapi ama umechukua mikoa mingapi katika kushoot?
Ule wimbo tumeshoot Arusha, lakini pia tumeshoot pia Dar es Salaam. Yes, kwa umechukua mikoa tu miwili.
Dar es Salaam na Arusha. That means ulianza Arusha?
Yes, nilianza Arusha. Da, tumekuja kumalizia tu shot chache, kama ukiangalia video utakuta kuna shot kama zile za mwendo kasi, zile ni Dar es Salaam, ila nyingi sana ni Arusha.
Okay.
Yes.
Yeah, challenge ambayo umeifanya ya Usijali. Kuna video ambayo nimeona dancers wapo ambao kwenye hao madancers wako vifua wazi.
Yes. Poa.
Kwako wewe unaamini kwamba kila mtu ataona kwamba ile video is the right video, lakini pia kuna watu ambao labda wameangalia video kusema huyu mtumishi vipi kuna tupostia watu wako vifua wazi, kwani kwamba itakutolea marks fulani hivi kwenye utumishi wako na nini?
Sawa. Kuna baadhi ya vitu mimi nimejifunza kwenye maisha ni mtazamo, na hamna kitu kigumu kama utake wazo lako liendane na mtazamo wa kila mtu. So wakati ule na post na mimi nilifikiri kidogo kama hivyo, lakini sikuwa shocked sana kwa sababu nifikia kila mtu ana point yake of view. Ni kama hii mic, mtu mwingine akishika ataona imeandikwa pazia, huyu ambaye nikishika kwa hapa nitakuwa sioni pazia, naona tu mic. Ni kila mtu na mtazamo wake. So mimi nifikia kwamba okay, je, ni nampa Mungu tukufu, wale ni vijana ambao nao pia wameokoka.
Okay.
Yes, lakini pia wengine huenda baadhi yao hawajaokoka. Lakini pia nalenga nini? Kunao dancers pia wapo huko mtaani ambao wanadensi huko kwenye mataifa. So nilikuwa najaribu kulenga kwamba hata hicho kipaji ambacho ulichonacho unaweza ukakifanyia pia kwa Mungu na ikampa tu Mungu tukufu. The big story ni kwamba hata mimi pia nilikuwa dancer zamani kabla sijaokoka, yes, na nilikuwa nacheza huko. So hicho hakikunisumbua sana, lakini pia nilikifikiria, lakini nikaona okay kwamba kila mtu na point yake ya view. Huyu ataona hivi, huyu ataona hivi. Hivyo.
Turudi tena kwa hao hao madancers ambao tumeona pia baadhi wameapia kwenye video yako Usijali. Nilikuwa napiga story na dancer mmoja hivi anaitwa Lisozi, akawa ananiambia kwamba ukiona sehemu kuna madancers zaidi ya 6, 7, 8, juu ya madancers kama walipo 5,000 5,000 hawa za nauli, basi wanalalamika sana, labda hela ambao wanalipwa ni hela ndogo sana. Wewe kwa kweli hao madancers labda uliwalipa moja moja kama ile 5,000 5,000, kuna 5,000 5,000 hapa ukawapa, au how was the payment?
Okay, cha kwanza kabisa wale dancers ambao wapo kwenye ile video wote mimi na wao ni familia. Kwa kabla ya kulipana kwa ajili ya kazi, mimi na wao ni familia, ni familia moja, ni manake ni watu ambao anaweza akawa ana uhitaji wa kitu fulani au mimi na uhitaji wa kitu fulani kwake. Yes, kwa ni zaidi ya familia. So nafikiri kwetu sisi haikuwa sana kuhusiana na pesa, lakini kuna kiasi kidogo ambacho walipata kila mmoja, yes. Na haikuwa 5,000 5,000 kama ambavyo watu wengi wanasema, yes.
Wewe ushakuwa dancer, hiyo challenge ishakukutaga? Mnakusanyika kwa sehemu watu wengi afu mnaambiwa kuna 5,000 5,000 hapa nauli bana, baada ya kuanza kucheza sasa.
Okay. Mimi nimewahi kuwa dancer. Kwa mwanzoni wakati ambao natafuta nafasi nilikuwa hivyo nakubali. Lakini kwa wakati fulani nilivuka hiyo level kwa sababu mimi nilishinda mashindano ya TBC yale ya kabla leo show. Kwa hiyo nilipita hiyo level.
Kabla leo.
Kwa hata mtu akinipigia simu yani hawezi kunipa hizo story. Hata kunipa hizo story nitakwambia brother, nenda kabisa. Kwa hata dance yangu kwa dance na wasanii wa kwa kubwa kubwa waliosogea wa upande wako, yes.
Okay.
Yeah.
Nini hasa sasa kilikuvuta kutoka huko ukaamua kuja sasa on the right side, naweza nikasema pia kwa ajili ya kumtumikia Mungu?
Okay, yes.
Yeah.
Okay, kitu kimoja ambacho mimi naweza kusema, mtu anaweza akajitamba akasema labda niliota ndoto au nililala sijui nini. Okay, ni kitu kizuri sana. Lakini kwangu mimi napenda tu kusema ni Mungu mwenyewe aliniona mimi nafaa kuwa hapa nilipo. Na baada ya kuwepo ya kuingia kwenye huo upande ndo niligundua kwamba Mungu mimi alinichagua tangu kabla sijazaliwa. Yes, kwa sina chochote cha kusemea hiyo neema, ni neema tu ya Mungu. Yes.
Okay, sasa ilikuwaje kwaje? How was the procedures za kwa kutoka
Okay. It's a big story. It's a big story, okay.
inaweza ku inspire watu wengine pia ambao wanakutazama hivi sasa.
100%, okay, sawa sawa.
Yeah, sure.
Mimi nilikuwa na dance kweli. Na I was a Muslim. Muslim kabisa, 100% Muslim.
Kipindi kwa Stars. Stars nani sasa ulikuwa unaitwa?
Sheikh Rashid ni.
Sheikh Rashid.
Kwa hiyo nikawa na dance. Siku moja akanipigia simu rafiki yangu mmoja anaitwa Dude. Nimeweza kumuita Dude lakini anaitwa Hassan Mkima. Sasa hivi yuko Dubai. Akaniambia, brother, na kazi hapa ya mama anataka madensa. Ila madensa wanahitajika wakacheze kanisani. Nikasema brother kipengele. Akaniambia kwamba ila huyo mama ni mke wa mbunge. Kwa hiyo wewe tutathmini kama utaweza, mimi nikuunganishe naye. Sasa nikamwambia poa, subiri kwanza nipe kama dakika 3 hivi nakupigia. Nikakaa nikaanza mimi Muislamu naweza kwenda kucheza kwenye kanisa mambo ya Kikristo. Ila nikafikiria ile neno not, ile not kubwa aliyogongemelea kwamba ni mke wa mbunge. Kwa nikafikiria hapa kutakuwa kuna hela nzuri.
Proportion.
Basi. Kama sasa mimi nitaenda pale nitacheza kwa ajili ya kupata hela kama kazi. Hayo mambo yao ya Kikristo nitaachia wenyewe. Basi. Kwa hiyo nikampigia akaniunganisha na hiyo deal. Nikaenda kuonana na huyo mama. Siku moja naonana na huyo mama. Kabla ya maongezi tuombe. Tumeomba, kakaomba, maana yake mimi najua nini? Sababu mimi kazi yangu kufumba macho tu.
Itikia amina mwishoni.
Kia amina mwishoni. Basi kwa hiyo akaomba mpaka mwisho. Tukaongea maongezi. Baada ya maongezi akaomba, akafunga session ya kwanza. Tukutane kesho, njoo na dancers. Kwa hiyo ilikuwa ni program ya karibu kila siku katika wiki. Kwa hiyo ilichukua kama miezi miwili mitatu hivi.
Ilichukua muda gani? Okay. Yaani hiyo miezi miwili kila siku unaenda?
Okay, yani ilikuwa kwa sababu mama alikuwa anataka watu ambao watakuwa wanaenda nao kudance kanisani. Sio kwamba labda ana crusade ama ana mkutano anaofikiria kwamba ataenda kudance kule. Kwa maana yake ni kanisani Jumapili tu, yani ni 4 hivi tulifanya naye au 5, lakini sio mazoezi nyimbo zake tujifunze nini, yes. Kwa hivyo, kwa siku ya kwanza ikawa hivyo. Kesho yake inabidi nije na dancers wengine 4. Kwa kesho yake tena nikaja na dancers wengine 4. Kabla ya mazoezi tuombe, tumeanza mazoezi tuombe. Wakati tunakula anaongea vitu ambavyo unajua sometimes hata mimi nimekuja ku notice kwamba kushuhudia mtu anaweza akachukulia labda ni mpaka ukae na speaker kule, hey! Lakini kuna wakati yale maneno ambayo unasema wewe ambayo ni kama tu ushuhuda wako wa kawaida kwa marafiki zako yanaingia mioyoni mwao, unajua. Kwa hiyo kuna vitu mama akawa anasema vinaingia moyoni, yeye anaona tu anaongea kama story basi. Kwa wiki ya kwanza tu ile peke yake zile siku 7 si 8. Nilipomaliza zile siku 8 ikanipa mimi kuona kwamba kumbe kuna nguvu kwenye kuomba. Kwa hiyo zile siku 8 za kwanza zikanifanya mimi nikawa nikirudi nyumbani nakaa nje ya mti naomba. Lakini sasa nilikuwa Muislamu, kwa hiyo sisemi kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Mungu, maana Mungu yeye ni wa kwetu sisi wote.
Sasa unaomba nini?
Basi kwa ikatembea wiki ya kwanza, wiki ya pili changes zikatokea. Kwa sababu gani? Wakati ule naenda kwenye hiyo safari, sijua dancers wa kawaida wa secular unavaa mapuli, sijua unaweka manywele yako unavyotaka, unavaa nguo vimecha hivyo nini, yani kuna namna unakuwa yani dancer wa secular. Kwa hiyo vile vitu sasa vikawa vinapotea kwangu, naona huyu sio mimi, huyu sio mimi, sio halisi yangu. Kwa muda huo zile nguo nikawa nagawa yani. Mpaka sasa watu wakawa wanashangaa, wana notice the change.
Ulivyokuwa unazigawa hizo nguo ulikuwa unavaa nini?
Sasa nilivyokuwa nagawa hizo nguo huku kwa yule mama, kwa hiyo mama ana duka la nguo pale Sinza. Kwa hiyo zile nguo ambazo tulizopata pale ndo na nani hasa muda huo pia nguo lazima zikuwa chache, yani manake nilikuwa na nguo chache sana. Either way nguo ambazo nilikuwa nazo nilikuwa na masuti, sababu pia muda mwingine tulikuwa tunapata shows za kwenye harusi, kwa hiyo labda una suti ya kwenye harusi hivi. Basi kwa hiyo ndo hiyo ndo hiyo basi kaenda hivyo kama mwezi hivi, mwezi mzima. Siku moja yule mama akasema mimi Jumapili kanisani siendi, nasafiri. Sasa mimi nishazoea naendaga kanisani Jumapili.
Jumapili hii huendi.
Hii itakuwaje? Basi mimi nikasema mimi Jumapili nitaenda kanisani hata kama yule mama hayupo. Nikaenda nikajifika Jumapili nikajiandaa nikaenda kule kanisani. Nikamkuta yule mama, nikamwambia sasa mama ulisema wewe unasafiri afu nimekukuta huko. Ananiambia Sikuweza kusafiri kupata habari si tofauti basi. Kwa hiyo sasa mbona umekuja kanisani? Ndio maana anajua mimi Muislamu, sasa mbona umekuja kanisani? Kaambia nilikuwa tu nimejisikia nimeona kukaa nyumbani nishazoea Jumapili mimi naenda kanisani. Sasa kuna tofauti kubwa ambayo ilikuwa inatokea ambayo ilikuwa inanifanya natamani kwenda kanisani. Nilikuwa nikienda kanisani Jumapili ile napata amani, yani nasikia kama yani ile neno linavyohubiriwa hadi mwili ujue unasisimka yani.
Sema goosebumps zile
Hizo yes, umeona? Nikasema yani kuna namna yani nikasema hapana, huku ndio sehemu ambayo mimi natakiwa kuwepo, yes. Basi na ninapokuwa namsikiliza mchungaji naona kama ananiongelea mimi yani 100%. Basi hivyo yani anaona kabisa nini hivyo yani vitu vingi anavyoviongea naona huyu ananiongea mimi, yes.
Acheni dhambi. Kizazi kimepotea wewe.
Naona hivyo basi ikafika siku moja nikamwambia yule mama, bana mama, mimi nataka kuokoka.
Nikwambia kabisa.
Bana mama, sababu hapo kwenye kanisa hapo ipita kama miezi miwili hivi.
Hapo sasa imepita muda gani sasa? Miezi miwili.
Hapo ipita kama miezi miwili kama
Siku 60 hivi. That means kama Jumapili 6, si ndio?
kama Jumapili 6, 6 8.
8, okay.
Umeona? Nikamwambia bana mama, mimi nataka kuokoka. Yule mama akaniangalia akasema, umesema?
Private sasa.
Mimi na yeye tu siku hiyo gari yake haikuwepo, tukapanda kwenye bajaji. Nikamwambia bana mama, mimi nataka kuokoka. Na hiyo pia siku alikuwa haimbi, mimi nilikuwa naenda kanisani, alinipitia tu. Basi akaniambia wewe umewaza nini? Kaambia basi tu nimefikiria naona kama hiyo ndio sehemu ambayo mimi napaswa kuwa. Mama akaniambia nenda kawaze tena. Alinikwaza.
Akasema anakuwa yani unaona anakuchukuliaje?
Alinikwaza nikasema yaani mimi namwambia mtu kitu kama hichi, sijui ili kwa sababu unajua kwanza mpaka kuweza kumwambia unajua yani ilibidi ni jicourage sana yani ili kuweza kumwambia tu yani ile mwambie tu mwambie sema sema. Alafu unamwambia mtu anakuambia nenda kawaze tena. Basi akasema basi poa, kama huyu hajanisikiza ngoja nitapata ufumbuzi. Na kule kanisa ambayo tulikuwa tunaenda ilikuwa haitishi watu kumpokea Yesu.
Okay.
Yes. Kwa hivyo nikakaa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja nimezoeaga nilikuwa nimezoea kwamba kumwambia brother niombee bana na hiki na hiki. Yeye ni mtu ambaye nilikuwa namuona anaelekea kwenye mambo ya Kikristo Kristo haya hivyo. Kwa nilikuwa namuitaga Pastor Shedi, rafiki yangu, yes. Kamuitaga Pastor Shedi. Sasa Pastor Shedi niombee, si ana hiki hiki na hiki hivi hivyo. Yaani hata muda mwingine naweza nikapitia situation tu ngumu nikikutana naye, niombee bwana pastor, sielewi bwana hivi na hivi, au babu yangu anaumwa hivyo. Kosa nikafikia nikasema hapa next option, ngoja nimtafute huyo jamaa. Nikampigia simu, bwana Shedi, bwana mimi nataka kuokoka. Akasema kweli? Akasema aya upo wapi? Kama niko nyumbani. Akaniambia njoo. Akaniita sehemu. Aliponiita nikaenda, akaniongoza sala ya toba yeye mwenyewe.
Okay.
Picha likaanzia hapo.
Kwa hiyo akakupa sasa, kipindi hiko ulikuwa bado hujaslim, hujahamia kwenye dini nyingine.
Huko hapo vipi?
Yaani hujahamia kutoka Uislamu kwenda Mkristo bado. Ndio anakuongoza sasa la toba.
Hapo ndo anaongoza sala ya toba sasa mradi ni yani nitoke kule.
Okay. Ehe. Okay.
Umeona? Basi kwa hiyo nikafurahi kwamba angalau nipata mtu ambaye amenielewa kitu gani namwambia ambacho nakitaka. Basi baada ya hapo akabidi akanialika sehemu kwa kuna mkesha. Nafikiri
Wapi? Okay, house.
Emmaus pale nani Ubungo pale. Alivyonialika kule upo kuna mkesha, wao wakawa na ibada fulani hivi, si kwa mkesha wa wanachuo ule. Sasa katika maombi kule mbele wakaita watu ambao wanataka kumpokea Yesu. Sasa yule jamaa si ndio nilikuwa naye, akaniambia sasa siku zile tuliomba, nenda sasa na hapo. Kwa hapo ndo nikaenda proper sasa hiyo. Basi nilipomaliza pale nikamwambia mimi nataka nibatizwe. Sasa muda huo katika hiyo safari alafu pia nikawa na Biblia na mimi sasa muda huo niliomba Biblia na mimi nikawa na notebook yangu.
Bado unaenda kule.
Sasa nyumbani waka notice kwamba huyu jamaa amebadilika sasa hivi na kila Jumapili anaenda kanisani. Si unajua. Sasa pia muda huo mimi nashindwa kurudi nyuma, naona mimi kwangu ni huku mbele. So nikamwambia nataka kubatizwa.
Kwa maji mengi. Akaniambia ah, sawa, hamna shida. Wakanipeleka kanisa moja hivi, kaenda nikasoma mafundisho, kaenda nikabatizwa. Sasa hii siku ya kubatizwa ndio ilikuwa siku ambayo nyumbani watajua kwamba wewe kweli umeokoka, ya mwisho hiyo katika hiyo journey yote. Sasa hiyo siku ndio ilikuwa siku ngumu, kwa sababu kesho ndio inabidi ubatizwe asubuhi.
Unabidi uambie sasa wazee, jamani, hapa mimi naama hapa.
Bana mimi bana hivi. Mimi nimeishi na mama yangu ndo Muislamu. Nimeishi na mama ndo nilikuwa nimeishi naye sana. Kwa hata madrasa nimesoma kwa sababu nimekuwa na mamangu Muislamu. Na pacha zangu wote Waislamu. Wote sisi wote Waislamu. Tulikuwa mimi nilikuwa Muislamu. Hivyo. Kwa hiyo sasa hiyo siku ndio ilikuwa siku kama ngumu fulani. Sasa nikafikiria Jumamosi kwamba hapa nikileta mchezo kesho nitakuwa siendi kubatizwa. Hapo Biblia yangu walikuwa wameshaificha pamoja na ile notebook. Maana wali notice walivyokuwa wameificha Jumamosi, nikafikiria hapana, hapa inabidi nifanye kitu. Kwa hiyo nikaingia ndani jioni hivi kama saa moja moja hivi, saa 12, na mama alikuwepo. Nikamwambia mama, na suti yangu nani anko ameniomba nimwazime. Ah, okay. Kwa ajili ya kesho ana sherehe. Kwa anataka avae nimpe ili aitest kama itamtosha. Nikawa nimevaa kipensi tu cha kawaida na singlet na kumbukumbu hiyo. Yes, singlet. Kaingia ndani nikachukua suti. Anasema kwani suti yangu yako? Nikachukua nikatia hapa kwenye bega. Viatu tulikuwa tunaweka kama kwenye corridor. Kwa hiyo nikachukua ile suti nikaweka hapa, nikachukua na viatu kwenye corridor, nikaondoka. Sasa hapo naondoka sijui naenda wapi. Ila nikafikiria nikasema ah, ngoja nimpigie Shedi. Kwa hiyo nikampigia simu Shedi, Shedi akaniambia upo wapi? Nikamwambia nipo. Ah, njoo basi nyumbani. Kwa hiyo nikaenda. Nilipoenda Shedi akuniacha nikae kwao. Akanipeleka sehemu nyingine kwa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo nikaenda nikalala kule kwa mtumishi wa Mungu. Hapo ibidi nizime simu.
Kila kitu.
Yaani kwa sitaki kusikia chochote kwanza muda huo. Subiri kwanza kesho ifike, nikishabatizwa sasa hapa ndo tuongee sasa maneno mengine. Basi kwa kisha kikafika nikaenda nikabatizwa. Hapa ndo story yangu ya maisha ikabadilikia kutokea hapo.
Okay, nyumbani sasa walivyosikia bana umebatizwa Mr. Jeremiah, ilikuwaje sasa?
Hapo ndo ilikuwa jambo zito kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa ananitaka kwetu. Sababu nilikuwa nimekuwa sana na upande wa mama, na muda huo wao wote ni Waislamu na wao walikuwa wanategemea mimi nije niwe mtu kwa staili yao ambao walikuwa wanataka niwe.
Sheha fulani.
Hata kama sio shekhe, yani wao walikuwa wana mtazamo mwingine yani tofauti na ambavyo mimi nilikuwa Mungu ameni transform. Basi kwa hiyo hapo ndo nika sijui sasa naenda wapi. Ibada imeisha hapo, nishabatizwa asubuhi, nimekaa ibadani, ibada imeisha. Muda huo nimeweza bana najiuliza sasa hapa ndo inabidi nirudi nyumbani hapa. Sasa muda huo nilikuwa niko na Shedi. Kutoka pale tukaenda paka kama tuenda kwa kina Shedi. Sasa muda huo nimemaliza tu ibada ndo nikasema niwashe simu. Niliwasha simu. I say ni SMS. Kapiga mjomba, kapiga mama mdogo, sikapiga mama mdogo, yani hivyo familia nzima.
Familia nzima.
Lakini sasa nikapokea simu ya mama mdogo, mama mdogo akaniambia usirudi nyumbani. Mama yako atakuua. Yes, aliniambia hivyo hivyo. Ananiambia very serious. Alafu alikuwa analia. Akaniambia usirudi nyumbani, mama yako atakuua. Nikafikia sasa nenda wapi? Sasa muda huo nilikuwa niko uwanjani kwa kina Shedi. Na kwa kina Shedi ni hapa uwanja huu. Nililia kwa nguvu kama dakika 5 hivi. Nililia hasa. Lakini hasa nilikuwa na neno la Mungu kidogo nalo nimesoma. Kwa hiyo ikanipa hope kwamba yeyote yule atakayemwacha baba yake au mama yake kwa ajili yangu, yoyote ambaye anataka kuiponya nafsi yake, kuiokoa, basi ajikane. Umeelewa? Kwa nilikuwa na maandiko kwenye moyo wangu. Basi baada ya kulia kama dakika 5 nilicheka sana. Alafu nikamwambia Shedi, sitakufa kwa sababu ya chakula wala sitakufa kwa sababu sina sehemu ya kukaa. Kweli sikurudi nyumbani, nilikaa kwa muda huko mpaka Mungu Mpaka leo hii sijawahi kufa kwa sababu ya njaa.
Hiyo lakini ilifika muda mzazi akaelea fresh.
Lakini ifika muda mama yangu akaelewa, pacha zangu akawa sababu sisi tuko mapacha watatu. Kwa hata
Wote mnafanana. Ah, okay. Ni wa kufuatana.
so yes.
Okay.
Ni mapacha lakini sio wa kufanana. So identical, yes.
Okay. Identical twins, okay.
Ni yes, mapacha watatu. Maanake hadi wale pacha wenzangu nao walikuwa waongee na mimi. Lakini mpaka sasa hivi naongea nao wote, mama yangu, wote, familia yangu.
Saizi mko fresh kabisa.
Vizuri kabisa, yes. Hakuna kitu kibaya, yes.
Okay. Bana, that's a great story ambaye mtu ambaye anasikiliza hivi sasa anaweza kuwa inspired in one way or another.
Yes.
Tuongelee sasa plan zako za mwaka 2024, ndo kwanza mwanzo mwanzo kabisa wa mwaka, ndo tunakaribia katikati ya mwaka.
Okay.
Plans zako za kimuziki zimekaje? Tumeona project hii hapo ushaitoa. Any other project coming baada ya siku hizi chache ama tutegemee nini, Mr.?
Okay, hii ni wimbo kama watatu hivi nimeutoa katika mwaka huu.
Okay.
Na sio kama mtu anaweza akasema mbona kama azipi muda, okay. Lakini huu ni neno moja ambalo nalisema ama napenda kulisema ni kwamba huu ni mwaka ambao una baraka za nyimbo nyingi. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao natamani sana niweke wazi utumishi wangu, lakini pia ule ujumbe ambao ninautoa kupitia mziki ufike katika mataifa yote. Ndio huu mwaka kitu kikubwa ambacho nakitamani sana. Yes.
Yeah, tutegemee featurings labda za wasanii wengine wakubwa ambao wa gospel ambao wako kwenye industry ya Tanzania, lakini pia hata nje ya Tanzania pia.
Okay. Kwa sasa sidhani, japokuwa wimbo ambao umetoka nimefanya featuring na mtumishi wa Mungu Richard Majaliwa, lakini kwa sasa hivi sitegemei sana kufanya collab na mtu, lakini kama yuko mtu anaguswa ama anaona hicho kitu ni bora, napokea na kusikiliza una nini, tutaangalia kwa huo wakati. Yes.
Yes, bana, nilikuwa na Mr. Nicholous Jeremiah ambao wimbo wake wa Usijali sasa hivi unapatikana kwenye platform zake zote, ingia Instagram, Facebook, ingia YouTube, andika Nicholous Jeremiah, bila shaka unapatikana kwa jina hilo kokote. Mimi naitwa Peter Sawe, special thanks kwa kuzidi kuwa pamoja na sisi anzia mwanzo mpaka mwisho wa interview hii. Mwisho wa interview hii ndo mwanzo pengine wa interview nyingine pia. Kwa hiyo stay tuned, stay alighted kwa ajili ya interview nyingine nyingi zenye nguvu zaidi ya hizi. Kwa mtu ambaye anataka zipate hizi nyimbo sasa kwenye digital platform zako, anazipataje?
Okay, kwa digital platform zangu zote, Jeremiah Nicholous, nyimbo zipo Audiomack, zipo Boomplay, zipo Tidal, Apple Music, yani digital platform zote nyimbo zipo, lakini pia YouTube. Hata wimbo wa Usijali, ombi langu moja tu kwako wewe ambaye unanitazama, usisahau kusubscribe. Subscribe, bonyeza pia kengele kwa sababu huu ni mwaka wa baraka nyingi. Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii natumia Jeremiah Nicholous, Jeremiah ya kizungu, Jeremiah, yes.
Jeremiah, sio Yeremia.
So Yeremia, Jeremiah ya kizungu. Nicholous utatumia ile yenye OUS mwisho. Nipo Instagram, nipo Facebook, lakini pia nipo kwenye TikTok. Yes, karibu sana.